Wattaqullaha wa yuallimukum. Hizo kumbe tuwe wacha Mungu ili njaa iondoke duniani. Na haya mapenzi bwana yana faida gani? Sheikh Zega, nakupa dakika 5. Chukua.
Sallu ala nabi.
Kwanza natamka radhi kutokana na hata mazingira hivi vilikuwa nimekaa, na si vibaya kwa mfano ukaona nao niige itakuwa ni sawa. Kwanza nistamiki kuwa kutoka kwa Saida hapa na yuko kuliani kwangu, basi nipate mada ya kuzungumza zaidi. Sasa jambo la kwanza nianze kwa hamdala, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ukitaka ukweli dini yenyewe, niende kwa Tony aliyenikaribisha. Ukitaka ukweli dini yenyewe ni mapenzi, ndio mwanzo na ndio mwisho. Na ukiichukulia kama hivyo imekuwa nyepesi. Tangu lini mapenzi yakawa na machungu? Mapenzi matamu, mapenzi ni matamu, ndio dini yenyewe jinsi ilivyo. Na nitaje katika dakika chache hizi mapenzi kwanza kwa Mungu yeye mwenyewe kutupenda sisi, ndilo lililoanza pale ambapo Mungu ameumba vitu chungu mzima alivyoumba, lakini akaamua kwamba alipotaka kumuumba mwanadamu kwa mapenzi vile ampendavyo, akatangaza. Unajua hilo, hayo ni mapenzi makubwa. Inni khaliqun basharan min tin, mimi nitaumba kiumbe kutokana na udongo. Lakini alipoumba punda hakupati reference ya kwamba ameunda punda, alisema kabisa kuumba punda, wala hata kuumba malaika hakusema katika kitabu chetu kitukufu, hakutaka kutunukulia alisemaje wakati alipotaka kuumba malaika, lakini alipotaka kumuumba mwanadamu akatamka, inni khaliqun basharan min tin, mimi nitaumba mwanadamu kutokana na udongo. Alafu kwa mapenzi aliyokuwa na yeye akatangaza, akawaamrisha wengine wote wakiwa malaika kwamba nikishamuumba nikampulizia roho faqa'u lahu sajidin. Hayo mapenzi ya hali ya juu sana ya Mungu kwanza kutupenda sisi, alafu kabla ya amali yoyote akatuingiza peponi. Mapenzi ya hali ya juu sana. Aliporudisha chini duniani baada ya kusema fasakharna lakum ma fil ardi jami'an, akatusakhirisha vyote vilivyokuwa katika dunia viweze kututii sisi. Mapenzi, kwa sababu dalili nzuri ya mapenzi ni kutoa kumpa yule umpendaye. Dini hii ni mapenzi, na katika msingi wa mapenzi aliyoyafanya yeye ndio baadaye akatukataka na sisi tulipize mapenzi kwake. Na hata hizi ibada ulizozitaja ni kielelezo tu cha kuonyesha mapenzi. Hiyo swala, hiyo somo uliyosema na mengine yote, jihadi, ni kwamba wewe kama mtu ni mpenzi wako ukweli wa kumpenda, unampigania, utapigania. Wewe kama ni mpenzi wa huyo mpendayo, utamsumbukia, utapata tabu zote. Na ndio maana ukirudi katika ile hadithi ya Mtume isemayo man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Kwanza neno walii linabeba maana ya upenzi pia. So mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema man ada li waliyan, mwenye kumfanyia uadui wali wangu, mpenzi wangu, faqad adhantuhu bil harb, mimi namtangazia vita. Kama vile kibalagha kuna mtu kauliza, huyo wali apatikana vipi? Huyo wali apatikana vipi? Akasema ma taqarraba ilayya abdun bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hajawahi kujikurubisha mwanadamu kwangu kwa jambo ambalo mimi kanifanya nilipende zaidi hilo jambo mpaka nivutike mimi kumpenda huyo zaidi ya kutekeleza yale ambayo nimemfaradhishia. Sasa kuna zile faradhi ziko pale kwa ajili ya kuunga hayo mapenzi, na ukitaka kujua natija iangalie baada ya hadithi yenyewe huko mbele, wala yazalu yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibba, na hapa atakuwa ajikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna, funga hizo Ramadhani uliosema, baadaye akanafunga ya msuda ya mulid, akanafunga masiku meupe masiku meusi, akanafunga Jumatatu na Jumanne, yuazidi kufunga hata uhibbahu. Angalia ile asili ya penzi tulilolisema pale pale, dini yenyewe hii ni mapenzi. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alipoiumba dunia aliumba kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Ile amfadhilishe juu ya viumbe vyote. Kwa hiyo msingi wa kila kitu ni mapenzi. Anasema hata uhibbahu, akishafanya hayo mimi nafikia kumpenda. Wa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, wa mpaka mwisho, yadahu allati yabtishu biha, mimi baadaye nakuwa ndiye mkono wake anaopigia, mguu wake anaotembelea, jicho lake analosikiliza na kila. Ukiangalia hapo utaikuta dini yote ni mapenzi, na katika kufadhilisha hayo mapenzi akajalia hata sisi mwenyewe kwa sisi kwa ajili yake, basi naye anatupenda, na akishatupenda hakuna jingine si kuingia peponi. Wajabat mahabbati lilmutahabina fiha walmutazawirina walmutabadhilina fiha. Tunaona mapenzi yangu yamethibitika kwa wale ambao wamependana kwa ajili yangu. Kuna mapenzi ndio ambayo yanaongoza katika swala kama hili. Kwa hiyo hata zile ibada zote ni kielelezo cha kuonyesha wewe unampenda. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu.
Tarudi inshallah, tarudi kwako meza.